Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi hakama faahkam wa qadha faabram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا واستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee, fursa muhimu sana ya khutbat mimbaria, kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu dhaifu nyonge katika masala ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na kutekeleza sunaze Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Imamu Baihaqi rahimahullah ameipokea hadisi ambayo ameisimulia Sayyidatna Aisha, wahiya alima alfaqiha as-Siddiqa bintu as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Na mama Aisha naye anasema hadithi hii ni marfu yurfa ila rasulillah, ameisimulia Mtume. Mtume asema qala li Jibril, aliniambia Jibril, qallabtu sharqaha wa gharbaha, au qallabtu mashariqa al-ardh wa magharibiha wa lam ara rajulun afdalun min Muhammad. Anasema Jibril, nimeigeuza na kuizunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, lakini sijawahi kumuona kiumbe mtukufu sana ala al-atlaq kama Mtume Muhammad. Haya ni maneno ameyasema Sayyidina Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Na hata Mtume mwenyewe akasema, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi Muhammad ni mtukufu zaidi, ni mbora zaidi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu wa mwanzo na wa mwisho. Basi kwa Mwenyezi Mungu, basi mimi Mwenyezi Mungu kanifanya ni ashrafi makhluqatillah, mimi ni kiumbe Mtukufu, ni kiumbe mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni wajibu kumtukuza, kumheshimu, kumuenzi Bwana Mtume. Na wanasema hata ulama, tukikaa katika majalisi hizi, Mwenyezi Mungu azijalie ni jalsa za baraka. Kwanza kabisa itakiwa tukae majlisa almuaddab amama almuaddib Sayyidina Rasulullah, yani kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili watu wakitoka zao kwenye Ijumaa Masjidi Mtambani wao wamemjua mtume yeye ni nani, ili wakamsifu mtume, wakamtangaze mtume pamoja na kumfuata suna zake na mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashraf khalqillah. Sayyidina Jibril ni raisul malak, ni mtukufu, ni kiongozi wa malaika. Na tunapomsifu mtume, kumuongezea daraja yake na kuendelea kumsifu, japokuwa min asabi al-umur wasfi rajuli al-kamal, miongoni mwa mapungufu ya mambo ni kumsifu mtu ambaye tayari zile sifa zake zishakamilika, tena unamsifu kwa ulimi wenye mapungufu. Pengine katika kumsifu mtume ukaharibu ukadogesha zile sifa zake, lakini hakuna jinsi, itabidi tumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatukosei, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Yani sunnati tafadhul ni sistimu ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya vitu ana tabia ya kuvitukuza. Yani huu ni mwendo wa Mwenyezi Mungu, atafadhul. Atajalia msikiti fulani ni bora kuliko msikiti mwingine, miti hii ni bora kuliko miti ile, tunda hili ni bora kuliko lile, hivyo hivyo mpaka katika binadamu. Binadamu hawa ni bora kuliko wale, na ubora wa binadamu ni mitume. Mitume ni bora kuliko mimi na wewe, na hao mitume wanatafadhul, wanazidiana. Allah asema tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Hata hao mitume wenyewe baadhi yao kwa baadhi wanapitana, lakini alowapita wenziwe wote ni Mtume Muhammad. Angalia kwanza Jibril, ukubwa wake, heshima yake, utukufu wake, kwa sababu Jibril maumbile yake ni mazuri. Laha au lahu 600 janaha, mwenyewe Mwenyezi Mungu amemtengeza na mbawa 600. Ule uzuri wake Mtume anasema wala yasifu alwasifun, rangi zilizokuwepo katika mabawa yake hakuna mtu anaweza akazipa sifa zake akamaliza. Baadhi lulu, marjani, nyeusi, nyekundu, kijani, kila rangi na uzuri Mwenyezi Mungu alomtengeza. Lakini mbali ya hivyo amepewa heshima kubwa, ni kiongozi katika malaika wote ulimwengu mzima. Na ndio maana alikuwa akitumwa kwa mitume alete risala, basi nazala ila Adam 12 marra, siku moja akawa mgeni wa Sayyidina Adam mara 12 katika uhai wa mzee Adam. Adam aliishi miaka 1040, basi alipata wahai wake kutoka kwa Jibril mara 12, na kila akija Jibril alikuwa akiji nafasi ya Adam, alikuwa akisikia furaha Adam, leo nina ugeni wa malaika na hii ni surprise kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fajaa ila Idris arba marrat. Nabii Allah Idris, historia yake fupi, Mwenyezi Mungu amemkirimu, walaqad rafanahu makanan aliya, na kaburi lake liko mbingu ya nne, hakufa duniani. Huyu alipata kumuona Jibril mara nne katika uhai wake, na mara ya mwisho ndo akamwalika akamwambia, basi twende ukaone mambo ya peponi, na ndo akambeba katika mbawa zake akaondoka naye. Hii ni bahati ya hali ya juu sana. Kisha fajaa ila Nuhu 50 marra, siku nyingine akaja zama za Nabii Nuhu. Nabii Nuhu kampata mara nyingi, mara 50. Ndio maana akaitwa Adamu Thani, Adamu wa pili, na ana mambo mengi Nabii Nuhu. Kwa hiyo kazi zake katika wale ulil azmi wenye majukumu makubwa Nuhu, ndio maana alimpata mara zote, kila saa kuna taarifa, basi alikuwa akija majana bure bure anakuja. Fajaa ila Ibrahim, akaja tena kwa Nabii Ibrahim mara 400. Lakini baadaye akaja kwa Sina Musa mara 42, Akaja kwa Sayyidina Isa 10 marra, akashuka takriban mara 10. Lakini alivyokuja kwa Mtume Muhammad, kwanza alikuwa akijiandaa, na kwa Mtume alifanya kana kwamba ni nyumbani kwake, na si Jibril peke yake. Yani nyumba ya Mtume ilikuwa ikifikwa sana na malaika. Hata siku ya kutolewa roho kwake Mtume ilikuwa mwisho mwisho katika mwezi wa Safar. Jibril alifuatwa na Israeli akaambia, laqad arsalani Allahu an uqbidha ruha Muhammadin wa ana astahyi min. Leo nimepewa kazi kubwa, Mtume Muhammad roho yake inatolewa leo, na mimi namuogopa na namuonea haya mimi Israeli. Kwa ilhaq, na kuomba uunge msafara twende wote kwa kiumbe mzito Jibril, twende. Lakini Jibril hakuwa na siri, akaanza kulia. Alivyolia kwa sauti kubwa, kwa sababu msiba wa Mtume Muhammad ulikuwa ni msiba wa mbingu saba na ardhi saba. Basi mbingu zote zikaanza kulia, ardhi zote zikalia, wanyama ulimwengu mzima wakalia, na miti yote na wadudu ikalia. Malaika wakapata habari leo kuna msiba. Malaika watu ahlu samaa wanasema ama leo ulimwenguni watakuwa wameondokewa. Wakapata taarifa, wakaanza kutoka mbio malaika, wakaja mpaka katika ardhi ya Madina. Ili wakapanga mistari miwili kuanzia nyumba ya Madina mpaka wingu wa saba, wakiisubiria roho ya Mtume Muhammad, angalau yatabarakuna fiha. Na Jibril akachelewa kwa sababu malaika wanampa mkono wa taazia, so alikuwa mpenzi wa Mtume Muhammad. Israeli anaenda na wakati, akaona huyu atanichelewesha, basi Israeli alitangulia peke yake. Hata siku miongoni mwa siku alikuja pale Madina, bwana Mtume anataka kuingia kwenye nyumba ya bwana Mtume Sayyidina Israel. Mtume anamwambia, hey Jibril, Mwenyezi Mungu anasema we ni akbar, we ni mkubwa, hebu nikuone kidogo. Anasema Muhammad, mimi katika hii nyumba yako sitoshi nikiamua kukuonesha maumbile yangu mazuri. Mtume ambia hakuna tabu, tutoke nje. Asema wallahi nchi yako ya Madina mpaka Maka yote mimi sienei. Asema hal tastazi ubi, unanifanyia joking rafiki yangu? Ambia wallahi la tastazi ubik, la astahzi ubik, mimi sikufanyii maskhara. Lakini alivyokwenda Isra na Mi'raj, Mtume asema raaitu Jibrila, nilimuona Jibril akamwaga sifa zake, uzuri wake, neema Mwenyezi Mungu alizompa. Na Mtume alishaini kweli na rafiki bora, rafiki mzuri, rafiki mwema. Sasa huku amekuja kwa Nuhu mara 50, sijui kwa nani mara kadha, lakini kwa Mtume Muhammad alikuja alfai marra wa arba wa ishirini. Alikuja mara 2024, mara 24,000 kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa haji bure bure, alikuwa akimletea kitabu cha Qur'ani al-Karim, alikuwa akimletea maneno mazito. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume katika hii dunia ametenda miujiza zaidi ya 1000. Ukisema mu'jizatun huwa amrun khariqun lil'ada, muujiza ni kile kitu ambacho kipo kinyume na akili zetu za kibinadamu. Ima huu muujiza atautoa mwenyewe au ataombwa na watu wake. Sasa Mtume ametenda miujiza mingi, lakini akbar muujiza, muujiza wake mkubwa Bwana Mtume Al-Qur'an. Muujiza wake ni Qur'ani, na ndio maana mpaka leo, siku za leo za sayansi na teknolojia, hakuna mtu ambaye anaweza akaikosoa Qur'ani. South, madaktari kule waliiona Qur'ani ikisema Mwenyezi Mungu kuna mambo ya ghaibu matano anayajua peke yake, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Mwenyezi Mungu ndo anajua kiyama lini. Haya mambo matano yapo katika Suratul Luqman ya Mungu peke yake. Na kuteremsha mvua, akasema wa ya'lamu ma fil arham, na Mwenyezi Mungu ndo anajua yalokuwemo katika matumbo ya kina mama. Madaktari wakasema si kweli.
Mbona tunaweza tukamfanyia mtu vipimo tukajua huyu ana twins, ana tauamana, ana mapacha, amebeba mtoto wa kiume na wa kike, na wakati hii ni ghaibu muqayyadun, ni ghaibu iliyofungwa na Mwenyezi Mungu anasema la raiba fihi, ni kitabu hakina wasiwasi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'atu bisura. Hili limekaje kaje? Qur'ani haina ila, na ikiongea kitu hakiwezi kubadilika mpaka siku ya Kiyama. Basi tukawafahamisha, tukawaambia ni kweli Mwenyezi Mungu angesema wayalamu man fil arham, lafdhu man yusta'mal lidhawil uqul. Angesema Mwenyezi Mungu anajua man fil arham, hii man ni mtu, mwanaume au mwanamke. Lafdhu man inatumika kwa kila kilichokuwa na akili, lakini Mwenyezi Mungu hakusema hivyo, hakukusudia jinsia. Alisema wayalamu ma fil arham, anayajua yalokuwa matumboni. Hii ma inasimama mambo mengi. Kama alokuwa tumboni ni bubu, Mwenyezi Mungu anajua. Kama ni daktari, Mwenyezi Mungu anajua. Kama atakuwa shekhe, nyinyi hamjui. Wayalamu ma fil arham. Angalia mtiririko wa Qur'ani, haina ila, haina kosa mpaka siku ya Kiyama. Tena tizama Qur'ani, yani Qur'ani qaraa yaqra iqra qari'an maqur'anun, Qur'anun ni mjumuisho wa visomo vyote. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vipo takriban 52 na vyote utavikuta ndani ya Qur'an. Yani Qur'an tibyanu likulli shay, ni ubainifu wa kila utakachokitaka. Vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu havikamiliki hukumu zake. Mfano Sayyidina Isa kitabu chake cha Injili alikuwa hawezi kutoa hukumu mpaka asome Taurati ya Musa. Lakini Qur'ani kila kitu kimo ndani yake, ndani ya Qur'ani. Na hii Qur'ani sasa, miongoni mwa miujiza, viumbe wote Mwenyezi Mungu aliotuumba tupo 50,000, 18,000 ndo vinatembea nchi kavu, 32,000 viko ndani ya maji. Katika hivyo viumbe, miujiza ya Qur'ani, Qur'ani yenyewe haikuwa kiumbe. Qur'ani haikuumbwa, sio kiumbe. Qur'ani ni kitu gani? Kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya vipi? Kwanza utambue maneno ya Mwenyezi Mungu sio kama maneno ya mimi na wewe, kwa sababu maneno anayoyazungumza Mwenyezi Mungu kwanza hayana herufi, hayaandikiki maneno ya Mwenyezi Mungu, na wala hayasikiki kwa masikio yako hayo. Hata Nabii Allahi Musa wakati anakwenda Turi Saina, miqatillah, kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuzungumza kwa mdomo huo na masikio hayo. Musa alikuwa kana kwamba amekufa tu, alikuwa akizungumza na moyo, na kila chini ya umalaika na nywele wa Nabii Allahi Musa alikuwa akiyahisi maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na hata alipoomba Mwenyezi Mungu nikuone, Mwenyezi Mungu alimshangaa Musa, utaka unione? Lan tarani, sifai kuona Musa. Lakini unajua mambo ya Musa, Mwenyezi Mungu kidogo tu asema basi tizama kwenye ule mlima, mimi niko na nuru kuliani na kushotoni, na nuru yangu ni nzito, dunia haiwezi. Nitateremsha nuru ndogo ujue utukufu wangu, ukiweza kuiona saufa tarani, inshallah utaniona Musa. Hal mustaid, upo tayari? Sema mustaidin. Ikashuka nukta ndogo ya nuru katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilivyotua katika mlima, fasaqatahumul jabal, mlima ulinguruma, ilikuwa vibration kubwa, uliyeyuka ule mlima, na Nabii Allah Musa alidondoka kwa kuzimia. Tena alidondoka hali ya sijida, muda alokaa Mwenyezi Mungu ndo anaujua. Hata alivyosimama Nabii Musa asema, ya Rabbi, kweli we hufai kuona kabisa, tubtulana, basi basi hufai kuona. Sasa hii Qur'ani wakati inashushwa, kwa sababu ni maneno mazito, nikuambieni tu hii Qur'ani hii hata Jibril kuitahammal, kuibeba peke yake hawezi. Hii Qur'ani inashushwa Lauhi Mahfudh katika mwezi wa Ramadhani, jumla jamala, kwanza ikachujwa. Mnasoma soma tu Qur'ani, mnaijua Qur'ani? Masahaba alikuwa akisoma Qur'ani kama upepo unavuma, basi ulikuwa ukisimama, kwa sababu alikuwa akiisoma vyema inavyotakiwa Qur'ani. Ikachujwa, Ikaonekana bado ikienda hivi hivi dunia inaweza ikaungua. Ikachujwa, ikaonekana kidogo hapa dunia inaweza isiwe ile ile asili iliyotoka kule, dunia haiwezi hii. Kisha baada ya kushushwa Lauhi Mahfuz, ikaonekana hii Qur'ani vivyo hivyo haiwezi kushushwa labda kwenye miti, lazima apatikane kiumbe ambaye ana nguvu kuliko majini, kuliko binadamu, kuliko malaika, kiumbe ambaye lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, hata ingeshushwa kwenye milima, milima ingenyenyekea, isingeweza kuitahammal Qur'an. Kwa hiyo mtume ni zaidi ya chuma, mtume ni zaidi ya Jibril. Akaonekana mtume ana uwezo wa kuibeba Qur'an ishuke katika moyo wake. Angalia namna ilivyokuwa ikishushwa. Ikaja kushushwa Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha ndo mama wa Qur'ani nzima. Hii wakati inakuja ule uzito wake hakuweza kuja nayo Jibril peke yake. Mtume anasema Suratul Fatiha nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha peke yake inashuka, mbingu inasheheni. Babul Hafdha Ismail anaambiwa fungua mlango wako wa mbingu, yanashuka maneno mazito yanaenda kwa kiumbe mzito. Jibril na wenzio wanashusha maneno mazito ambayo yangeweza kuiangamiza dunia. Basi ilishuka na malaika 80,000 yanashuka kwa mtume, na mtume alivyokuwa akishuka anasema, jamani, Qur'an ni nzito. Wakati inashuka kwangu anasema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, alikuwa anahisi kama roho yake inatoka sasa hivi kwa ule uzito wa Qur'an. Mtume anatokwa na jasho, anatingishika mtume, ananguruma mtume, na walokuwa karibu yake watu wote nyamazeni, wahai unashuka. Wanamtizama mtume anavyopata shida kuipokea Qur'ani Karim. Ikaja Suratu An'am jumlatan wahida, ikashuka Suratu An'am yote yote, maha 70,000 malak, ilishuka na malaika 70,000. Kisha ikaja Suratu Yunus, ikaja na malaika 30. Kisha baadaye ikaja aya moja tu, Ayat Kursi, ni aya nzito, na baadhi ya aya hizi zilikuwepo hata kabla ya kuumbwa ulimwengu. Hii peke yake ilishuka na malaika 30. Kisha baadaye ikashushwa aya katika Suratu Zukhruf, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Ni aya mujazul mabna walakinaha adhima almaana, ni aya ndogo lakini ni nzito. Hii peke yake ilishuka na malaika 20. Na hii aya hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani ambazo wallahi hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi hizo nzito 6 hazikushuka ardhini wala hazikushuka mbinguni. Zilishuka wapi aya hizi? Aya ya mwanzo ndio hiyo. Aya za pili ambazo ziko mbili ni zile aya mwisho mwisho katika Suratu Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, mpaka mwisho. Na aya tatu zipo katika Suratu Safati zimeongozana, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Wakati mtume anakwenda safari ya Isra wal Mi'raj, safari ya muujiza mkubwa ambayo qissatu Mi'raj qissatun kharikatun lil'ada. Sasa mtume alifika pahala kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur, walaqad raahu min ayatihi al-kubra, aliona ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu asema tunampeleka linuriyahu min ayatina, tukamuoneshe baadhi ya ishara, baadhi ya ayatu maqruati, aone imani yake iongezeke. Mtume aliona mambo nafsi yake haikuamini. Akafika pahala Baitul Maamur waingie kuswali. Ni msikiti wa miujiza, ni msikiti mkubwa ambao kwa taimu moja wanaingia malaika wakubwa kama Jibril, malaika 70,000, lakini kwa siku wanaingia mara 360 na hawatoki mpaka kiyama. Kisha akaoneshwa bawa ambalo anakoga Jibril, na akijipangusa yale matone yanatoka wingi wa malaika kama yeye Jibril. Kisha wakafika pahala ambapo panaitwa Mkunazi. Hapo mtume ndo alimuona Jibril, aliona mti mmoja mkubwa Mtume akasema, niliona mti niliushangaa unaitwa mkunazi. Ni mti una mito mikubwa miwili, mito miwili minne, mito miwili inachuruzukia peponi na mito miwili inakuja mpaka duniani. Mto mmoja upo Iraki na India, Naharu Hind, na mwingine ni mto Naili. Mto Naili umetokea huko mbingu ya saba. Hata siku ya Kiyama, kabla hakijawiva kiyama vizuri, Jibril atakuja kuukunja huu mto aurudishe ukachuruzukie peponi. Mtume akaona mti ule ukubwa wake, jani moja linafunika dunia nzima, na akauona pale ukubwa wa Jibril, kwamba Jibril katika mbawa 600 akikunjua mbawa mbili tu zimefiti mashariki ya dunia na magharibi yake. Ina maana akikunjua mbawa 10 tu ni sawa na mbingu saba mpaka juu kabisa Jibril. Akaulizwa Jibril, na mti mkubwa huo nani zaidi? Akasema Jibril hafikii hata tawi la ule mti. Mti ni mkubwa sana, na pale kila kinachotoka chini hakivuki. Pana hewa, ukijua Mwenyezi Mungu mambo yake ni makubwa. Pana nuru, kuna mvutano wa mbingu saba za ardhi za chini na malimwengu ya juu, bado mambo yanaendelea juu. Pia vitu vya juu havivuki pale, kitu kikivuka pale kinateketea. Na Mtume alisikia mitingishiko kama vyuma vinagongana sehemu ile nzito kweli kweli. Na Jibril akamwambia, mimi sijai kupita hapa, mimi huaga naishia takaddam ya Muhammad, kwa sababu wewe una nguvu kuliko mimi. Mimi nakwambia takaddam, wewe tangulia. Ukithubutu kupita we Muhammad utafanikiwa, lakini mimi nikisubutu ihtaraktu, nitaangamia. Mtume akamwambia Jibril, hata mimi mwenyewe ushaniogopesha. Atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, tokea lini rafiki anamwacha mwenzie sehemu ya ugeni? Asema hata mimi mwenyewe mgeni sikuthubutu. Kumridhisha Mtume akajaribu Jibril. Mtume asema raaitu Jibrila kalhilsil bal, wallahi nilimuonea huruma Jibril, alipigwa na kofi, alipigwa na shoti mpaka Jibril akawa kama pamba ambayo imetiwa kwa maji ikanywea, akawa kama kitenesi. Yuko hoi Jibril, anasema Muhammad, hii sio sehemu yangu, na nikifanya maskhara mimi napotea. Amepatwa na shida kubwa, hakipiti kitu pale. Lakini tahamaka, kikaja kiwingu kikamfunika Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaanza kusafiri, ndo Ahmad Shauki asema hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala kadamin. Peke yako ulifika pahala ambapo la yutalu laha ala janahin, ule ubawa wa Jibril ulishindwa, wala hakuna anayeweza kutembea, peke yako. Na Mtume alipopita pale, aya hizi sita zikaanza kushuka kwake yeye, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Alifika hapo Mtume Muhammad na akaendelea mpaka katika kursi, mpaka katika arshi, akakutana na hamalatul arshi, mpaka akafikia hatua akakutana habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, akakutana na Mola wake Mtume Muhammad. Zikashuka aya hizi Mtume, na ndio maana kila saa alikuwa ataka kuzirudia asisahau, akaambiwa sanuqri'uka fala tansa, hautosahau Muhammadi. Zikiingia Mtume hajawahi kusahau Qur'ani maisha yake yote. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa bahati mbaya, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad wakamuona Mtume kama ni mwenzi wao. Kwa bahati mbaya hawakujua ule uzito wake mpaka wakawa wanamuita Muhammad. Ili nalo likawa limekemewa. Mwenyezi Mungu hataki mtume hata kuitwa Muhammad, hataki hili. Mtume ndani ya Qur'ani ametajwa mara nne, ametajwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washidda'u 'alal kufari ruha. Hapo ametajwa, lakini hakuitwa. Waloitwa ni mitume wengine kwa sababu hawana daraja kama yeye. Alomzaa kaitwa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Musa innani ana Allah. Lakini hakuna ya Muhammad, hakuna, hakuna kabisa. Jina la mtume haliitwi hivyo. Na Mwenyezi Mungu kama ataamua kumuita mtume, anamuita kwa heshima yake, ya ayuhan nabii, ya ayuha rasul, Hata akitaka kuwaita wakeze hakuna ile moja kwa moja yani saa Muhammad, hakuna. Utasikia yani saa nabii. Na hata kama imetokea kesi au sehemu ya kulaumiwa mtume, pia yalikuwa akitumika maneno si kawaida kutumika. Afa Allahu anka lima dhinta lahum, Mwenyezi Mungu Muhammad kisha kusamehe, halafu mtume hajui kosa, lima dhinta lahum, baadaye ndo analaumiwa, lakini kwa nini uliwaruhusu hawa sahaba? Yani huu ni muamala wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, na ndio maana mara nyingine Mwenyezi Mungu zile sifa zake anaziweka kwa Mtume Muhammad. Kad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Wala hatii taaliki bilmu'minina abdur rauf, hakuna. Na ndio maana Jibril siku hiyo akamuuliza Mtume, ataarif maana hadhihi al-aya, maana ya aya hii unaijua maana yake ipi? Warafa'na laka dhikraka, unaijua maana yake? Asema hebu niambie, ambia maana yake, idha dhukirtu dhukirta, idha dhukirta dhukirtu ma'i. Maana yake ukitajwa we Muhammad lazima utajwe na Mwenyezi Mungu, au kwa maana nyingine ukimtaja mtume Mwenyezi Mungu kasharidhika, umemtaja yeye. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ukimpa mkono mtume moja kwa moja ujue umempa mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata katika karama zake hakuna alofanya katika mitume, hata mmoja haikuwahi kutokea. Siku moja bwana mtume amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali. Wakati amelala bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wahai ukashuka. Basi mpaka ikawa inaingia magharibi, anaamka baadaye anamwambia Ali, hal sallaita al-asr, ushasalla asri? Ambia bado sijaswali. Nitaswali vipi? Nilikuwa naona wahi unashuka, nikaona ni uheshimu wahi ya Rasulullah, sikuswali. Wallahi mtume alisimama akasema, ashamsu anta maamur wa ana maamur, wewe jua ni maamur na mimi ni maamur. Ewe Mwenyezi Mungu, huyu ameacha kuswali kwa kuniheshimu mimi na kukuheshimu wewe, naomba urudishe jua apate kuswali salatul asri. Wallahi, kwa mara ya mwanzo dunia jua likarudi, masaa yakarudi, saa za watu hazijarudi, saa zote zilipotea dunia nzima kwa heshima ya Bwana Mtume Muhammad. Watu wakarudisha saa nyuma. Nabii gani wapi ashawahi kuyatenda hayo? Hata lile tukio la Isra na Miraj alisema yauma arbia, Jumatano msafara unaingia, ukachelewa msafara. Jua lilisimamishwa, akili zetu zilisimamishwa mpaka msafara uingie, kwa sababu ya heshima ya mtume tu, ili mtume aridhike, asikosolewe, kwa sababu kama mlivyokuja mtambani hapa, kila mmoja atafuta radhi za Mola wake. Basi Mwenyezi Mungu naye huenda mbio, anataka kumridhisha mtume, anamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Na aya nyingine la'allaka tarda, unatizama utafuta kibla, mimi nitakupa kibla alimradi utaridhika nafsi yako. Muhammad ni kiumbe mtukufu. Basi jua lilisimamishwa, muda uliosimamishwa jua na akili zetu, Mwenyezi Mungu ndo anajua peke yake. Watu wa Maka wanachekesha kweli kweli na wana vituko, eti wanamwambia mtume, angalia katika Suratul Qamar, sura hii ilishuka kwa sababu hiyo, iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar. Wanamwambia mtume, tunataka ule mwezi, kama we ni mtume kweli, hebu uite uje. Bwana mtume anamuita Jibril, njoo Jibril. Wananiambia eti nifanye hivi, hal yumkin, hili jambo linawezekana? Jibril alishangaa akaambia Muhammad, madat alfai ama qabla ma khuliqa Adam, kabla ya kuumbwa babako Adamu miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu alizungumza na mwezi akauambia, huu mwezi ukusikilize, ukutwii kwa chochote utakachokitaka baada ya kuja wewe ulimwenguni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu miaka 2000 ashatoa amri kwa mwezi, uite mwezi. Mtume anambia taali ya kamar, na mwezi ulishuka mpaka katika uso wa mtume ukapasuka vipande viwili, kipande kikakaa kulia kisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na kipande cha pili kikasema wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ni ashawahi kuyafanya hayo ndugu zangu wa Kiislamu. Katika vita vya Uhud ni vita vibaya.
Sahaba Abu Katada alijeruhiwa mpaka jicho lake likapasuka, likawa limening'inia ngozi tu. Watu wakasema basi tuikate hii ngozi, hakuna ubaya. Akasema wailakum, jamani, hebu msilikate kwanza, twendeni kwanza nimuoneshe kesi hii Bwana Mtume Muhammad. Mtume akalikamata lile jicho la Abu Katada akalirudisha, akalirudisha. Baada ya kulirudisha kukawa hakuna maumivu, hakuna alama ya kupasuliwa. Abu Katada analia kwa sauti, anasema ya Rasulullah, namuomba Mungu hasa na ili jicho langu la pili nalo lipatwe na ajali, lipigwe ling'oke, ili ulirudishe. Kwa nini? Anasema kwa sababu ili ulilorudisha linaona kweli kweli kuliko ili la zamani. Kwa hiyo macho yake yamekuwa na tofauti. Daktari gani wapi anaweza akafanya hivi? Fahuwa bashar wa laysa kabashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini kwa karama zake hajawa kama mimi na wewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuombeni sana tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa ruhusa zenu, wakati umekwenda, lakini nikupe fadhila ya kumswalia Mtume kwa dakika moja tu. Kuna mwana wa chuoni mmoja anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi, na ukipata mtoto mwite Muhammad, utapata mali, utapata baraka, utakwenda peponi. Imamu Suyuti anasema hadithi hii ni hasani. Anasema Imamu Suyuti, Mtume kasema man wulida lahu mauludun fasamahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Haya maneno ya Mtume, atakayepata mtoto akampa jina langu mimi Muhammad kwa sababu ananipenda au anatafuta baraka, kumbe jina la Mtume lina baraka, basi yeye na mtoto wake kesho anakwenda peponi. Hata jina la Mtume unatengeneza life yako. Vipi ukimswalia Mtume? Na ndio maana kuna ibada zote Mungu hafanyi. Mungu haendi Maka kuswali, Mungu hahiji, Mungu hafanyi chochote, lakini kuna ibada Mwenyezi Mungu anaifanya, ibada ya kumswalia Mtume Muhammad. Hakika yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume, kisha ikaja amri na sisi tumswalie Mtume. Sasa Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja akawaambia Waislamu, nataka mniambie, alikuwa na kudhwatu wasomi wa dini, niambieni yale maji yaliokoshwa Mtume Muhammad wakati amekufa, hebu niambieni yale maji yalikwenda wapi? Yalimwagwa chini? Yalikingwa kwenye chombo? Yalienda wapi maji yaliokoshwa Mtume? Kila mmoja akitizama katika kutubi siari hayakuandikwa hizi habari. Akamwambia nendeni, itakuwa homework, kesho mletee majibu. Kila mmoja anaenda hajapata jibu. Mtu mmoja usiku akamuota Mtume katika wale wanachuoni, na hii ni bahati kubwa kabisa. Cha mwanzo alivyomuota Mtume akamuona pembeni kuna mtu amebeba ile taa ya kindili, amebeba ile taa ya chemli. Basi yule mwanachuoni ambia, ya Rasulullah, yale maji uliokoshwa wewe yalienda wapi? Tunakuomba utuambie ya Rasulullah. Mtume akamwambia muulize huyu jamaa aliokaa pembeni. Akamwambia eti yale maji yalienda wapi? Ambia wakati tunamkosha Mtume yale maji tabakhara warafa ila samai dunia. Wakati tunamkosha Mtume yale maji miujiza, kwa sababu walikuwa wanataka kumvua nguo Mtume kabla ya kufa kwake. Watu walikuwa wakioshwa uchi, lakini kuoshwa na gubigubi hii ilianzia hapo. Sayyidina Ali wanamwaga maji, ikatoka nuru ikapiga machoni, wakafunika, wakaona Mtume hafai kuonwa aibu yake, sio kama mimi na wewe. Basi hapo wakati yale maji, kitu chengine kilichotokea, yakawa mvuke, yakaenda mpaka mbinguni. Yalipofika mbinguni yakatengeneza matone. Basi kila tone likawa linakuja ardhini, na kila tone pale ambapo limetua pakawa panajengwa msikiti mpaka siku ya Kiyama. Akaamka katika ndoto, akaenda kesho zake kule kwenye kikao, akasema mimi lile jibu ninalo, najua yale maji yamekwenda wapi. Unajua? Hem, tueleze. Akasema yale maji yalikuwa moja, yalikuwa mbili, yalikuwa tatu. Muhammad Mutawalli Sha'rawi akawaambia watu, amma hadha faqad sadaqa, wallahi huyu kaongea kweli hayo maneno, na hivyo ndo ilivyo. Waman alladhi anbaka hadha, lakini unaweza ukaniambia hii habari kakupa nani? Akaambia ambani ya Rasulullah, Mtume mwenyewe kaniambia usingizini. Imamu Mutawalli akasema wallahi kadhabta, kwa hapa umetudanganya, hajakuambia Mtume hayo maneno.
Bali alokuambia wewe ni mtu mmoja alikuwa ameshika chemli katika ndoto yako, ni kweli au si kweli? Yule mwanachuoni alichanganikiwa, kwani tuliota pamoja we Muhammad Mutawalli? Ambia usiniulize hivyo, ni kweli si kweli? Ambia ni kweli. Ndo aliniambia yule, nilisahau. Akaambia atadri man hu? Sasa yule alokuambia unamjua ni nani wewe? Akaambia mimi simjui. Ambia basi ndo nilikuwa mimi Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Ndoto iliyokuja na mimi ilinijia hivyo hivyo, na Mtume akaniambia msomeshe kijana anapata tabu, nikakusomesha, nilikusomesha. Hii karama daraja aliipata wapi? Anasema niltu bikathrati salati ala Muhammad. Habari hizi nimefikia kwa wingi wa kumswalia Mtume Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجروا، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر.
Hii ni Mtoro TV.